Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa ya Ndotoni, imeandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake ni 0688 986 481. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya saba tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bwana RODNEY alikuwa amefika Arusha nyumbani kabisa kwa kina Minza kwa ajili ya kwenda kumchukua mara baada ya kuona kwamba mke wake REBEKA, na kumbe alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamfuatilia na alikuwa anamuua kila mwanamke ambaye alikuwa karibu na RODNEY. Karibu sana katika sehemu hii ya saba. Asante sana mama. Unaitwa nani kijana? Mimi naitwa RODNEY mama. Karibu sana RODNEY. Mimi ni shangazi yake na Maureen. Maureen? Hilo ni jina jingine la Minza. Hapo sasa nilikumbuka jinsi ambavyo nilikuwa naota nikiwa nafunga ndoa na binti ambaye alikuwa anaitwa Maureen, na kumbe ndio Minza mwenyewe. Nilijihisi furaha na hapo hapo sasa niliamini kabisa kwamba kuna sababu kubwa ya mimi kukutana na Minza. Kila kitu ilikuwa ni kama kilikuwa kimepangwa na kilianza tu ikiwa ni kama ndoto. Nakumbuka ilianza ni kama masiara tu. Ilikuwa na mara tu baada ya kufunga ndoa na REBEKA ndipo ndoto za mimi kumoa mwanamke mwingine ndio zikaanza. Nafikiri mimi nilikuwa nimeumbwa kwa ajili ya Minza tu, na Minza alikuwa ameumbwa kwa ajili yangu. Nyakati zote ambazo tulikuwa pamoja zilikuwa ni nyakati za furaha. Hakuwa ni mzito kabisa kunitamkia na wala moyo wangu hakuwa mzito kabisa kumpenda. Ni lazima nifanye jambo. Ni lazima niwe na Minza kwa gharama yoyote ile. Naamini kabisa kwamba tumeumbwa tuwe pamoja. Nitakutafuta popote pale ulipo Minza, na nitahakikisha na kuvisha pete na kukufanya uwe mke wangu kabisa. Nilijiapiza vile wakati nilipokuwa nikiondoka kwa shangazi wa Minza, lakini licha furaha ya kufahamu kweli juu ya Minza kwamba ni binti ambaye nilikuwa namuota karibia kila siku, lakini pia nilikuwa nafikiria ni wapi ambapo atakuwa ameenda Minza, na kila ambapo nilikuwa nafikiria vizuri nilikuwa nahisi huenda REBEKA kuna jambo atakuwa amemfanyia Minza tayari. Niliamua kubaki Arusha takriban siku mbili mfululizo ili kusudi kuendelea tu kumtafuta Minza sehemu zote ambazo hizi ndugu zake walikuwa nahisi kwamba labda pengine angekuwepo. Nilikwenda mpaka Moshi pamoja na Tanga, sehemu ambazo alisoma elimu yake ya sekondari, lakini bado sikufanikiwa kabisa kumpata Minza. Niliamua sasa kurejea Dar es Salaam tu, na hatua ya kwanza nilifika nyumbani na kumuona kwanza REBEKA. RODNEY, mume wangu ulikuwa wapi? Haupatikani hata kwenye simu. Umempeleka wapi Minza REBEKA? Ninakuuliza swali, Minza yuko wapi? Nilimkaba kwanza REBEKA akatoa macho kwa uoga kweli kweli. Unaogopa kufa si ndio manake? Wewe unaona raha sana kuwa REBEKA. Unaua tu mabinti wa watu wasiokuwa na hatia. Haniambie sasa umempeleka wapi Minza? Sielewi kabisa unachozungumza RODNEY. Niache, nitakuacha endapo utaniambia ukweli Minza yuko wapi. Nilizidi kung'aka vile. Kwa sasa huyo Minza ndio hawara wako si ndio manake? Niambie RODNEY, kama huyo Minza ndio hawara wako, mwanamke wako wewe. Nilimwacha kwanza REBEKA. Ndio na mwanamke ambaye nampenda kuliko chochote kile REBEKA. Na endapo nitagundua kwamba kuna jambo baya umemfanyia, I swear lazima tu nitakuwa. REBEKA alianza kucheka kwa dharau kweli kweli, na kwa machozi yalikuwa yanamtoka tu. Sitaki kabisa kuamini kama miaka yote hii nilikuwa nikiishi na kivuli cha mume tu RODNEY. Hata ikitokea nimefanya kitu chochote huyo Minza, ni haki yangu tu RODNEY. Mimi ni mke halali wa ndoa. Sitaruhusu kabisa uwe na mwanamke yote ule mwingine. Jaribu uone REBEKA. Nakwambia kabisa kwamba jaribu uone kumdhuru Minza, na kuanzia leo mimi na wewe basi nitamwita mwanasheria wangu, kwa hivyo jiandae kusaini talaka tu. Niling'aka vile na kisha kuondoka kwa hasira kweli kweli. Nilijua sio rahisi kabisa kwa REBEKA kuniambia ukweli, lakini walau nimemwambia jambo ambalo hili nilikuwa nataka kumwambia kwa muda mrefu kweli kweli. Nilikuwa nataka kumpa taraka yake kwa sababu hata hivyo nilikuwa nahitaji kumpatia taraka yake kwa sababu hata hivyo kwa mauaji ambayo alikuwa amefanya ilikuwa ni kuozea jela tu. Yes, Afande Martini. Ndiyo, bado sijampata. Hakuna shida kabisa, nikipata taarifa yoyote basi nitakuja kuripoti tu kituoni. Nashukuru sana afande. Nilikata simu hiyo mara baada ya kuzungumza na Afande Martini Nyanda kuhusu kupotea kwa Minza. Kabla sijafanya chochote, aliingia kijana wangu wa kazi ambaye huyu alikuwa anaitwa Dennis.
Huyu nilimpatia kazi ya kumtafuta Minza na kumfuatilia Rebecca. Nipe habari Dennis. Yes bosi, tumejitahidi sana kumtafuta sana lakini bado hatujafanikiwa bosi. Hati nini? Hivyo nafanya masiara na kazi ambayo nimekupatia, si ndio manake Dennis? Nafikiri siku 3 zinatosha kabisa kwa wewe kuniletea taarifa kuhusu wapi alipo Minza. Lakini hakuna cha lakini Dennis. Maliza kazi. Okay boss. Niling'aka vile mara baada ya kuona kwamba kijana wangu alikuwa ameanza kushindwa kazi ambayo nilikuwa nimemwagiza. Yote niliamua kuyafanya kwa ajili ya upendo wangu kwa Minza tu. Nilikuwa naona kwamba ni bora nitumie nguvu na pesa ambayo nilikuwa nayo ili kusudi kumpata mwanamke ambaye nilikuwa nampenda kwa dhati ya moyo wangu kabisa. Madam please, huruhusiwi kuingia madam. Please. Ilikuwa ni sauti ya sekretari wangu mpya ambaye huyu alikuwa anaitwa Ali, ambaye alikuwa anamzuia Rebecca asiingie kwenye ofisi yangu. Hebu niache. Hujui kwamba huyu ni mume wangu mimi? Ni haki zangu zote kufanya chochote kwa muda wote ule. Boss, it's okay Ali. Nitamalizana naye. Hivi ni nini hasa ambacho nilichofanya kustahili adhabu kama hiyo Rodney? Kwa nini hutaki hata kuniona mimi? Tunafanya kazi ofisi moja lakini huo ni mwezi wa 3 sasa hivi kukuona ni mpaka niombe ruhusa. Please. I'm really sorry for. Zungumza haraka Rebecca, kuna kazi nyingi sana, sina muda wa kusikiliza upuzi wako. Bado nakupenda sana Rodney. Please naomba usinipatie talaka Rodney. Bado mimi nakuhitaji sana. Kilichotokea kati yangu mimi na Beni ilikuwa ni shetani tu. Shetani si ndio manake? Wala sihitaji kabisa kujua hilo Rebecca. Niache mimi kwa sababu sikuhitaji tena. Umenifanyia mambo mengi kweli kweli wewe. Na it's final. Alianza kububujikwa na machozi Rebecca ya kinafiki kama ambavyo alikuwa kawaida yake. Please Rodney. Aliamua kupiga magoti kabisa Rebecca. Nikaamua sasa kusema maana kutoka nje. Hivyo ndivyo ilikuwa tabia yake Rebecca. Kwa miezi 3 mfululizo mara baada ya kugundua ukweli na unyama wote ambao alikuwa anaufanya, alikuwa ni mtu wa kuja ofisini kila siku na kulilia tu msamaha, lakini safari hii sikutaka kabisa kupumbazwa tena. Nenda kwa mtu wako mle ndani. Nikaamua kumwachia msala Ali. Siku hiyo niliamua sasa kurudi mapema kabisa nyumbani ya maeneo ya Upanga ambako nilikuwa nimenunua nyumba nyingine kabisa mara baada ya kuhama kabisa kwa jioni. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa upande wangu mimi. Sio kwamba ni magumu kipesa, maana kama ni fedha nilikuwa nayo vizuri, lakini kukosekana kwa faraja katika moyo wangu ndio kitu ambacho kilikuwa kinanifanya nikonde kabisa. Nilikuwa ni mtu wa kukesha baa kila siku. Nilikuwa naisha kila nilipokuwa navaa nguo ilikuwa inaonekana kama mimi ndiye niliyevaliwa na nguo kwa jinsi ambavyo zilikuwa zinaonekana kubwa. Na kwa kuwa biashara zangu zilikuwa zinanihitaji kusafiri kila baada ya muda fulani, kwa hivyo nilisafiri tena kwenda Marekani kibiashara. Huko nilifikia Florida na kufanikiwa kutengeneza tawi jingine la Rescue Company. Yalikuwa ni mafanikio makubwa kweli kweli kwa upande wa kampuni, kwa sababu tulikuwa na matawi karibia mabara 4 ya Afrika, Asia pamoja na Marekani na Ulaya pia. Nilikuwa naamini kwamba endapo nikifika tena basi talaka itakuwa tayari na hivyo nitagawana mali na Rebecca ili kusudi kila mtu aendelee tu na maisha yake. Nikarejea Tanzania ndani ya jiji la Dar es Salaam majira saa 2 za usiku. Nilikuwa nimechoka kweli kweli, kwa hivyo nilipanda taxi na moja kwa moja mpaka Upanga nyumbani kwangu. Mara baada ya kumlipa dereva taxi nikagonga geti kwa mara kadhaa, na ndipo sasa nilipokuja kufunguliwa na mtu ambaye huyu alikuwa amejifunika shuka la Kimasai kichwani, alikuwa anapiga miayo tu. We Masai vipi, mbona unalala sana? Kwani si ulijua kama leo nitakuja ama? Nani mwenzangu? Nilishangaa kweli kweli nikiwa najibiwa na sauti nyingine kabisa. Wewe nani? Nakuuliza wewe nani, ama umekuja kuiba hapa? Jamaa alikaza kidogo akiwa anaonyesha kwamba hanifahamu kabisa. Wewe ina maana kwamba wewe sio Masai ama? Masai? Mimi naitwa Chacha Mura. Umetokea wapi? Hii nyumba ni yangu. Nani amekuajiri wewe mlinzi hapa? Nyumba yako? Yule jamaa alicheka kidogo mara baada ya kuoje vile. Yule mtu akiwa mwizi anajifanya kuzunguka zunguka. Wewe unaweza kuwa na nyumba kama hii kweli wewe? Wewe bro, hebu kuwa na heshima basi. Mimi ni mtu mkubwa kabisa hapa. Sikiliza bro, na wala usibadilishie sauti kabisa. Nitakuchana chana sasa hivi. Kuna kitu gani hapo Chacha vipi? Sauti ya jamaa fulani ilisikika vile kwa upande wa ndani. Kuna ile mtu hapa linasumbua hapa bosi. Jamaa alizungumza pale na ule jamaa sasa alisogea mpaka pale ambapo tulipokuwepo. Habari yako vipi? Kuna kitu gani hapa kinaendelea? Mimi ndio mwenye hii nyumba, nashindwa kabisa kuelewa nani amewaruhusu kukaa humo ndani. Well, Sisi ni wapangaji tu na tumelipia kodi ya mwaka mzima hapa, na mwenye nyumba ni mmiliki wa Rescue Company. Basi huyo mmiliki ndio mimi hapa. Mimi ndiye mkurugenzi mkuu katika hiyo kampuni ambayo unahitaji hapa. Nilizungumza vile naye akanitazama kuanzia chini mpaka juu. Ya kimuonekano unafanana kidogo sana, lakini huwezi kuwa wewe. Walicheka sana. Nilishindwa kabisa kuelewa kwa haraka kile ambacho kilikuwa kinaendelea kilikuwa ni kitu gani. Wewe madogo, acheni dharau basi, nitaita polisi sasa hivi. Mnaingiaje kwenye nyumba yangu bila mimi kuwepo? Tumepanga hapa bro, na kuhusu mwenye nyumba nakumbuka kwamba ni mwanamama. Anaitwa REBEKA nafikiri, na mkurugenzi wa ile kampuni. What? Hamjui kabisa mnachozungumzia nyinyi. Nafikiri wewe ndio tuko umechanganyikiwa bro. Chacha, hebu muondoe hapa. Niliamua kuondoka kwanza mwenyewe bila hata kusababisha tafrani yoyote mahali pale. Lakini mara baada ya kuondoka mgongoni nilikuwa na begi langu na mkononi nilitakiwa kuwa na briefcase, lakini kwa muda ule sikuwa nayo. Nikashtuka kweli kweli, nilikuwa nimeacha wapi? Nikaanza kuangaza huku na kule kuangalia kama kuna eneo la karibu nilipoisahau, lakini halikuwepo kabisa. Mara baada ya kutafuta kwa muda mrefu na kuzunguka nikiwa nimechanganyikiwa, ndipo sasa nilikumbuka kwamba nilikuwa nimeiacha briefcase yangu kwenye taksi ambayo nilikuwa nimetoka nayo kule airport. Na ile briefcase ndio iliyokuwa na kila kitu, ikiwemo vitambulisho vyangu vyote na mikataba yote ambayo nilikuwa nimeingia nayo kule Marekani. Kulikuwa pia na kadi zangu zote za benki kwenye begi hiyo. Niliishiwa nguvu kabisa. Ikanibidi sasa nikae chini. Yule dereva taxi sikuwa na nambari zake kabisa. Mfukoni nilikuwa na pesa shilingi 5,000 tu ambayo hii nayo niliweka kwa bahati mbaya tu. Mida hiyo ilikuwa ni saa 3 za usiku. Niliamua sasa kuchukua bodaboda kwa lengo la kwenda airport kwenda kumtafuta yule dereva taxi. 15 tu brother, alizungumza pale yule bodaboda. Twende bro, pesa ipo. Ilibidi tu nidanganye ili mradi nifanikishe kwanza lengo langu. Safari ikaanza kutokea Upanga mpaka jeti uwanja wa ndege. Ilikuwa na majira saa 4 za usiku na moja kwa moja sasa nikashuka na kuelekea parking ya taxi. Mbaya zaidi ya gari sikukalili kabisa nambari zake za usajili. Nilianza kumuulizia yule dereva, kwani alikuwa na kovu la kuungwa na moto kwenye paji lake la uso hivi. Huyu mtu mbona sisi hatumjui kabisa brother? Inawezekana ni mtu aliyeleta tu abiria hapa mara moja na kukupakia wewe basi. Angekuwa ni mmoja wetu hapa airport tungekuwa tushamjua tayari. Mara baada ya kupewa majibu hayo sasa kijasho kilianza kunitoka kwa kuchanganyikiwa. Nilijitahidi sana kuzuia machozi kwa sababu nilikuwa ni mwanaume, lakini bado akili yangu nilikuwa nahisi ilikuwa imevurugwa zaidi. Nini ambacho kilikuwa kimenitokea? Mbona matukio ya kutatanisha yananitokea ndani ya muda mfupi kabisa kama hivi? Da. Basi naomba niwachie nambari zangu za simu endapo mtamwona huyo mtu tafadhali sana naombeni mnipigie simu. Nimesahau vitambulisho vyangu vyote uma kwenye gari lake. Sawa kaka, basi haina noma. Pole sana lakini niliondoka kinyonge kweli kweli na karudi kwa yule dereva bodaboda. Naomba nipelekee Kigamboni, nitakupatia pesa yako yote nikifika huko. Haina noma kaka, panda twende tu. Muda ule sikuwa na chaguo zaidi ya kwenda tu nyumbani ambapo nilikuwa nimemwacha REBEKA. Japo sikuwahi kabisa kutamani kurudi ndani ya nyumba ile, lakini kile ambacho nilikuwa nimesikia juu ya REBEKA kwamba ni mkurugenzi kilinifanya nishindwe kabisa kuendelea kuvumilia. Saa 6 kasoro nilifika nyumbani kwangu Kigamboni, mahali ambako nilikuwa naishi na REBEKA. Zilipita siku nyingi sana tangu ambapo nilikuwa nimefika hapa. Niliona kulikuwa kumebadilika mno. Nilipogonga geti nilifunguliwa na mzee wa makamu ambaye huyu alikuwa anaonekana kutoka usingizini muda ule. Kuna nini tena kijana, mbona usiku usiku namna hii? Akaniuliza vile mzee yule. Shikamoo mzee. Marhaba kijana, zungumza tu na kusikiliza. Nilikuwa namuulizia REBEKA mzee. REBEKA yule mmiliki wa hii nyumba? Aliuliza pale mara baada ya kufikiria sana mzee huyo. Ndio mzee, nadhani ndio huyo huyo ambaye namuulizia. Oh, hayupo hapa, amekwisha hama na hii nyumba amenunua kijana wangu hii. Mwili ulizidi kunyong'onyea zaidi, sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nasikia. Anaishi wapi sasa hivi mzee? Wala sifahamu kijana wangu. Alafu acha nipumzike, unaonaje ukaja kesho? Alifunga geti mzee yule. Hapo sasa nikijinamia chini nisijue kabisa kitu gani ambacho naweza kufanya. Nilikuwa sijawahi kabisa kuwa na siku mbaya katika maisha yangu kama siku hiyo. Nilikuwa nahisi kwamba kulikuwa na hatari kubwa sana iliyoko mbele yangu, japo sikuwa nikifahamu bado hatari hiyo ilikuwa ni ipi. Macho yalitua kwa yule dereva bodaboda ambaye huyu alikuwa anasubiri malipo yake muda ule. Kwa hesabu za haraka haraka alikuwa anadai kama 30,000 na mfukoni nilikuwa na 5,000 tu. Hapo sasa hata tumboni sikuwa nimekula chochote. Nilikuwa nasubiri nifike ndipo nipate chakula.
Kwa hivyo bro, sasa vipi malipo? Mida ya wanga hii nataka kuamsha hapa, alizungumza pale dereva ule bodaboda. Nifanye nini kusudi nisiumbuke hapa? Hilo ndio swali pekee ambalo nilikuwa najiuliza, maana ingekuwa ni msala mkubwa kweli kweli. Wewe sikiliza sasa ndugu yangu, humo kwenye begi na suti zangu za gharama kweli kweli, nitakuachia moja tu kusudi ukaiuze. Kuhusu pesa yako hali ni mbaya sana bwana. Sumana mwenyewe hapa kila ambapo naenda wananitema. Da. Mara baada ya kuzungumza hivyo jamaa yule aliwaka kweli kweli. Sasa bro, mimi suti ya nini? Mimi mbona siendi kwa bro, nipe changu mimi nisipe kabla hatujachinjiana sasa hivi hapa. Dereva alikuwa mbavu kiasi fulani, lakini hata mimi si kwa mdogo. Nilikuwa ni mrefu alafu nilikuwa na mng'ao fulani hivi kama chotara. Japo sikujua kabisa asili yangu ni ipi kutokana na kutofahamu kabisa wazazi wangu. Na kingine nilikuwa ni mtu wa mazoezi. Nilijazia kifuani kiasi cha kwamba hata ambapo nilikuwa nimevaa suti ilikuwa imekaa vizuri kabisa. Nilikuwa mfano wa superstar wa mbele hivi, sema ndio hivyo nilizaliwa na kukulia Bongo. Vitisho vya dereva bodaboda havikunistua kabisa kwa sababu nilikuwa najiamini plus kuvurugwa. Kwa hivyo natakaje sasa? Unafikiri mimi nimependa kufanyiwa hivi? Nimeshakwambia kwamba nilisahau briefcase kwenye taxi na ndio maana unaona kwamba nahangaika kama hivi na briefcase hata sijaipata. Hizo ngojera zinahusu kabisa mimi bro. Naomba pesa yangu kusudi niondoke. Akanikaba yule dereva bodaboda. Yaani ni kama alikuwa ameibua hasira ambazo nilikuwa nazo. Nilimtandika ngumi ya uso na kisha kufuatisha na teke. Alidondoka na pikipiki yake chini pale pale. Nilitoa ile suti yangu kwenye begi ambayo gharama yake ilikuwa sio chini ya 400,000. Nikamrusha ile suti na kisha kuondoka zangu. Kauza hiyo. Nilizungumza pale na kisha nikaondoka, na huku akili ilikuwa imevurugwa vibaya mno. Kwa mara ya kwanza kabisa niliweza kumfanyia mtu jambo la kumuumiza na bado sikuwa nimejilaumu. Nitakwenda wapi usiku kama huu? Nilikuwa najiuliza tu. Ilikuwa ni saa 7 usiku muda ule. Nilikuwa natembea tembea tu kuelekea barabarani. Kwa muda huo sikuwa hata na simu kwa sababu nayo ilikuwa kwenye briefcase pia. Asubuhi kulikucha nikiwa maeneo ya feri kivukoni, mara baada ya kupata lift ambayo ilinipeleka mpaka feri. Niliingia internet cafe na kisha kulipia pesa kidogo kati ya ile 5,000 ambayo nilikuwa nayo. Niliingia kwenye email yangu na kisha kumtafuta mwanasheria wangu. Nilimtumia meseji kadhaa lakini bado niliona kimya tu. Niliamua sasa kuvuka kwenye mpatoni na kuchukua daladala mpaka Kariakoo, mahali ambapo hapo kulikuwa na kampuni yetu. Mara baada ya kufika nilikaribishwa na sura za wafanyakazi wageni ambao hawa nilikuwa sijawahi kabisa kuwaona kabla. Kila mmoja alikuwa anaonekana kunishangaa tu mimi. Karibu sana, tukusaidie nini? Unahitaji kutuma pesa? Hapana, mimi ndiye bosi hapa. Oh, wewe ndio Mr. Rodney? Nilitabasamu mara baada ya kutambulika hivyo. Yes, ndio mimi hapa. Okay. Alianza kuangalia kitu kwenye kompyuta yake na kisha akanigeukia tena. Naomba nifuate. Alizungumza vile na alikuwa anaongoza kuelekea ofisini kwangu na mimi nilikuwa namfuata nyuma nyuma tu. Karibu. Alifungua mlango na kisha kunifanya nimuone REBEKA alikuwa amejiachia kwenye kiti akiwa anazunguka zunguka tu mwenyewe. Karibu, nikusaidie nini? What? Hivi ni kweli kabisa REBEKA, wewe ndio mtu wa kuniuliza mimi kwamba unisaidie kitu gani kweli? Umevunja mkataba wa makubaliano yetu RODNEY. Mimi na wewe tumeachana, kwa hivyo mali zangu zote zitakuwa zangu. Sawa sawa. Nini? Lakini unajua fika kabisa jinsi ambavyo nilikuwa napambana hadi kuisimamisha hii kampuni REBEKA. Well, haya ni maamuzi ya bodi. Bodi wamenipendekeza mimi kwa mkurugenzi mkuu, kwa hivyo mimi ndiye anayeamua yupi wa kufanya kazi na yupi sipaswi kufanya naye kazi. Unamaanisha kitu gani REBEKA kusema hivyo? Uko kinyume kabisa na kile ambacho tulishawahi kukubaliana. Haijalishi tuna ndoa ama hatuna ndoa, lakini bado kampuni itabaki kuwa yetu sote, mimi pamoja na wewe. Well, basi naomba nionyeshe ushahidi wa hicho ambacho unachozungumza hapa RODNEY. Niliganda kidogo nikiwa nakumbuka jinsi ambavyo nilisahau kabisa kila kitu changu kwenye taxi. Hauna ushahidi wowote, si ndio manake? Aliuliza pale REBEKA kana kwamba alikuwa anajua kabisa na kweli kile ambacho alikuwa anataka nilikuwa sina. Kama una ushahidi basi chukua talaka zako hizo hapo, nimesha saini. Unaweza kumpigia mwanasheria wako akupatia ufafanuzi mzuri. Labda umeshasahau kitu kimoja.
Hii ni kampuni ambayo mimi ndiye ni mwanzilishi na wewe nilikutumia tu ili kusudi kujinufaisha. Sasa kwa sababu umeamua kwamba kutonitaka mimi, basi na mimi sioni haja ya kuendelea kuwa na wewe. Hapana REBEKA, kuna jambo utakuwa umefanya. Nina wasiwasi kabisa umebadilisha nyaraka zote za awali. Hii kampuni tulifungua sote wawili, mimi pamoja na wewe, siku moja. Kwa nini sasa hapa inaonekana kwamba ni kama umefungua wewe mwenye peke yako? Nilizungumza pale REBEKA alisha kucheka tu. Oh, labda kama hujui RODNEY, kila kitu ulichonunua kwa pesa ya hii kampuni kipo kwenye mikono yangu mimi. So I don't need you anymore, RODNEY. Nilikuwa najitahidi sana kukubembeleza usinipatie taraka RODNEY. But guess what? Ulikuwa unaniona kama ni mjinga fulani hivi. Hii ndio dawa yako sasa. Alizungumza pale REBEKA kana kwamba hana moyo kabisa wa nyama. Hapo nikaamini kabisa kwamba REBEKA alikuwa na roho ngumu sijawahi kabisa kuona. Nilihisi kuchanganyikiwa kabisa kwa sababu mara baada ya kushika zile fomu za usajili wa kampuni ambazo zilikuwa pale juu ya meza, zilikuwa zimeandika kwamba REBEKA ndiye mwanzilishi wa kampuni na mimi nilikuwa nimetajwa kama mume tu. Pembeni kulikuwa na saini ya mwanasheria wa kampuni. Wala sijafanya figisu yoyote ile RODNEY. Alijitetea vile REBEKA, lakini huyo mwanamke alikuwa ni muongo kiasi cha kushindwa kabisa kumwamini tena. Bila shaka ndio niliamini kwamba kuna jambo lilikuwa limefanyika tena na alikuwa anashirikiana na mwanasheria. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa RODNEY. Ondoka sasa ofisini kwangu. Alianza kunifokea vile REBEKA. No REBEKA, huwezi kabisa kunifanyia kama hivi. Si stahili hiki ambacho unanilipa REBEKA. Hapo unyonge ukanitoa, hata ule ujasiri ambao nilikuwa nao ulitoweka kabisa. Niliona kwamba nilikuwa nakwenda kupoteza kila kitu sasa. Nenda nje RODNEY. Please REBEKA. Please. Hebu jaribu hata kufikiria ni jinsi gani ilivyo ngumu REBEKA. Please, please. I said out, please, please. Hapo alikuja walinzi na kisha kunivuta mpaka nje. Kila mtu alikuwa ananishangaa kweli kweli. Nilikuwa nahisi maumivu yasiyokuwa yanaelezeka. Nitakwenda wapi sasa mimi? Kichwa kilikuwa kinaniuma kweli kweli. Nilitoka nje nisijue kabisa wapi pa kuelekea. Hiyo yote ilianza mara baada ya kukutana na Minza ambaye bado sikufanikiwa kabisa kujua wapi ambapo alikuwepo. Akili ikanituma niende moja kwa moja kituo cha polisi ambacho kesi ya Fatuma ilikuwa inafanyia upelelezi bado. Kituo hakikuwa mbali na ofisi zetu ambapo zilikuwepo, kwa hivyo nilifika mapema tu. Mara baada ya kufika nilikuta watu wengi, kila mmoja alikuwa na malalamiko yake. Nikasogea mpaka pembeni ambapo alikuwa amesimama askari mmoja ambaye alikuwa anaonekana akisoma karatasi fulani hivi. Habari yako afande? Akaniangalia juu mpaka chini kwanza kabla ya kuitikia salamu hiyo. Sema tu kijana. Namuulizia afande Martin Nyanza anayeshughulikia kesi ya binti aliyofariki airport. Wewe ni nani unayekuja kuuliza hiyo kesi? Mimi ndio muhanga wa ile tukio afande. Na huyo mtu aliyekufa ni mtu wangu wa karibu kabisa. Nimekuja hapa afande kwa sababu najua ukweli kabisa juu ya nani aliyekuwa ni muuaji. Alitabasamu mara baada ya mimi kuzungumza vile. Hiyo kesi bwana imeshafutiliwa mbali na huyo askari unayemzungumzia ameshafukuzwa kazi, kwa hivyo naweza kusema kwamba umechelewa. Lakini afande kidogo na kazi nyingi sana za kufanya hapa. Nafikiri muda wako umekwisha, otherwise utabaki mahabusu, sawa? Da. Niliamua tu kutoka nje ya kituo hicho nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Yaani kwa muda mfupi tu niliosafiri kwenda Marekani na kurudi, kila kitu huko nyuma kilikuwa kimeshabadilika. Nilikuwa naamini kabisa kwamba REBEKA atakuwa akihusika pia katika hili na huenda yeye ndiye aliyechagiza kesi ile ifutwe na afande Martin Nyanda kufukuzwa kabisa. Wala sasa ningekuwa na namba za afande Martin Nyanda nikimpigia simu kusudi nifahamu kilichojiri, lakini sikuwa na nambari yake yoyote ile. Wiki moja baadaye, kuna msemo wa wahenga kutoka Njombe kule kwa kina FELIX Mwenda wanasema kwamba pata pesa tukujue tabia zako. Lakini pia kuna msemo mwingine wanasema kwamba firisika ujue marafiki zako. Hapo ndipo sasa nilipoamini, kwa sababu mara baada ya kuachana tu na REBEKA nilibaki kapoko kabisa, sikuwa na hata na ile senti 5 mfukoni. Niliamua kwenda kwa rafiki zangu ambao nilikuwa naamini kabisa kwamba wataweza kunisaidia, lakini nao hakuna hata mmoja aliyekuwa tayari kunisaidia. Inaonekana kabisa kwamba REBEKA alishasambaza habari chafu kunihusu mimi na kufanya kila mtu anione mimi ndio nilikuwa ni mbaya.
Nilikosa kabisa msaada. Nilibaki kama siku ya kwanza ambapo nilikuwa nimetoroka kwenye kituo cha watoto yatima. Niliamua kuuza nguo zangu ambazo nilikuwa nazo kwenye begi na kupata kama pesa 80,000 tu, ambayo hii iliniwezesha kupata walau pesa ya kula na mtaji kidogo wa nyumba. Kwa hivyo wiki nzima nilikuwa mtu wa kulala nje tu vibandani. Katika pita pita ndani ya soko la Ilala, sehemu ambayo nilikuwa natega ili kusudi nipate kibarua cha kuuza mitumba, nilishangaa kweli kweli nikiwa navutwa shati na mtoto ambaye huyu kwa haraka haraka sikuwa nimemkumbuka kabisa alikuwa ni mtoto gani. Kaka, kaka, alikuwa anaita vile mtoto yule, na kisha niligeuka kumtazama. Shikamoo kaka. Akazidi kunivuta. Nilizidi kuvuta picha na wapi ambapo nimeshawahi kumuona mtoto huyo. Sura yake ni kweli kabisa haikuwa ngeni machoni mwangu. Kaka, naomba nisaidie, mama yangu anaumwa sana. Unaitwa nani? Mimi naitwa Aisha kaka. Umeshanisahau? Mimi ni mdogo wake na Fatuma. Hapo sasa ndipo nilishusha pumzi ndefu mara baada ya kumkumbuka. Nilipotizama mitaa ilikuwa ni mitaa ile ile karibu na nyumbani kwao kabisa. Yuko wapi huyo mama? Akanivuta mkono na kuelekea nakimbia. Tulipita katikati ya umati mkubwa wa watu waliokuwepo sokoni humo na hatimaye sasa tulifika nyumbani kwao. Mara baada ya kufika tu nilimkuta mama Fatuma alikuwa amezidiwa sana. Alikuwa anakoroma tu bila kuzungumza jambo lolote. Ni kitu gani kimemtokea? Hakuna aliyekuwa na majibu ya swali hilo. Wote walikuwa wananitazama tu mimi na huko machozi alikuwa anawabubujika tu. Tusaidie kaka, tumpeleke mama hospitali. Nikakumbuka mfukoni nilikuwa nimebakiwa na shilingi 28,000 tu. Potelea pote, sikutafakari kabisa zaidi ya dakika 2. Nilimbeba mama haraka na kisha kukodi bajaji. Naomba nipeleke kwenye zahanati yoyote ile ya karibu. Sikuwa na uwezo kabisa wa kulipia gharama za hospitali. Bro, sasa mgonjwa yuko hoi hivi, utampelekaje zahanati? Sio mpeleke hospitali ya Mnazi Mmoja, sio mbali kabisa pale. Mimi nitakufanyia hata bure tu, alizungumza pale jamaa huyo. Nashukuru sana ndugu yangu. Tuliondoka moja kwa moja mpaka hospitali ya Mnazi Mmoja na kufikishwa chumba cha dharura. Nilibaki nje na yule binti mdogo tu. Kaka, mama yangu atapona kweli? Aliuliza pale yule binti kwa unyonge kweli kweli. Atapona tu Aisha, usijali. Nilimshika kichwa kumtuliza tu. Naogopa sana kaka kubaki peke yangu. Sitaki kabisa mama tuache kama dada Fatuma alivyotuacha. Hapana, hawezi kufa sawa. Nitahakikisha anapona. Niamini mimi, sawa sawa. Sawa kaka. Masaa mawili baadaye nilikuwa kwenye chumba cha daktari mara baada ya kuniita na kunipatia majibu ya mama. Mama alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na alikuwa ameshaathirika kweli kweli. Kwa hivyo sasa alikuwa anahitajika kama 200,000 hivi ya kumnunulia dawa. Nilibaki nikiwa nimejinamia tu nisijue kabisa nini ambacho naweza kufanya. Nisingeweza kabisa kukimbia majukumu ili hali nilikuwa nimejidhatiti kumsaidia mama. Lakini pili, safari hii nilikuwa natamani sana kulipa kwa kile ambacho kilikuwa kimemtokea Fatuma na kupata msamaha wake. Kwa hiyo sasa daktari, tunaruhusiwa kurudi naye nyumbani ama? Hapana, anahitaji kulazwa kwa hizi siku mbili tatu kusudi tumshughulikie kwa ukaribu zaidi. Hapo sasa nikashusha pumzi kidogo na kuona kwamba sina budi kutumia hizo siku mbili kutafuta pesa. Mara baada ya kumaliza kuzungumza na daktari, sasa nikatoka na kumkuta Aisha akiwa ananisubiria tu. Kaka, mama anaendeleaje? Hajambo, sijali kabisa. Ana tatizo kubwa kwa sasa hivi. Kwa hivyo sasa mama yangu atapona, si ndio manake kaka? Ndio Aisha atapona, lakini pia ninahitaji unisaidie kitu. Akanitazama na huku alikuwa anatoa macho kwa shauku kweli kweli. Nahitaji sehemu ya kulala. Vipi pale nyumbani kuna chumba cha ziada? Alitingisha kichwa kukubali kwamba ni kweli kulikuwa na chumba. Hey kaka, kaka Musa ana chumba chake na sisi tuna chumba chetu. Unaweza hata kulala naye tu. Vipi atakubali? Nitajitahidi tu kumshawishi. Alikuwa ni binti mdogo mwenye miaka kama 13, lakini alikuwa anaonekana kujitambua kweli kweli. Kabla ya kutoka hapo sasa hospitali, nilihakikisha nanunua matunda ili mradi mama akiamka aweze kula kwanza. Kwa kuwa Mnazi Mmoja hapakuwa mbali sana na Ilala, tuliamua kutembea kwa miguu mimi pamoja na Aisha kurudi nyumbani. Hali ya kutembea tayari nilikuwa nimeshaizoea takriban wiki sasa. Kwa hivyo nilikuwa ni mtembeaji mzuri tu. Hapo sasa nilikuwa nimevaa jinsi ambayo ilikuwa imechanika chanika magotini, na huku juu nilikuwa nimevalia fulana kubwa hivi. Miguuni nilikuwa na kata mboga zangu ambazo hizi zilikuwa zinachochea mwendo ipasavyo. Kaka, nakuja, naenda kununua maji pale mara moja.
Nilipotazama vizuri nikaona kwamba ilikuwa ni yale maji ya kandoro. Nilikuwa sijawahi kabisa kuyatumia kwa miaka 7 mfululizo, lakini muda huo kiu kilikuwa kimenibana kweli kweli. Naomba kaninunulie basi na mimi. Aliacha tabasamu na huku alikuwa anakimbia kuvuka barabara. Nikiwa nimesimama hapo kando ya barabara, ilipita gari na kisha kunirushia maji machafu ambayo haya yalikuwa yametuama kando yangu. Nilibaki tu nikiwa natukana kwa lugha zote na huku nilikuwa namnyoshia mkono dereva wa gari hilo. Wakati nilipokuwa nanungunika, gari hilo likasimama na kisha nilibaki nikiwa na staajabu tu kwa kile ambacho nilikuwa nakiona. Nilimuona Minza alikuwa anashuka ndani ya gari hilo na kutembea kwa madaha akiwa ananisogelea. Nyuma ya Minza nilimuona Debora, rafiki mkubwa wa REBEKA na dada wa Edward, alikuwa ananitazama kwa jicho fulani hivi la kutonielewa kabisa. Kulikoni tena? Nilibaki tu nimedua akili yangu mara baada ya kumwona Minza. Ni kama nilikuwa nimepumbazwa. Nilishindwa kuzuia kufaidi uzuri wa binti huyo nilimuona nao. Na kwa kipindi hicho alikuwa anang'ara kweli kweli, tofauti na mara ya mwisho nilivyokuwa nimeonana naye. Mara baada ya Minza kunisogelea karibu zaidi, nikaona macho yake yalikuwa yanatiririsha machozi kwenda kwa mashavu yake, na kama unavyojua kwamba kuna mwanaume atakayependa kuwa na mwanamke anayempenda kwa dhati akiwa analia. Minza akanipiga kibao pale pale na kufanya kila mtu ashangae. Kaka, akaja Aisha na huku alikuwa anakimbia na maji yale ya kandoro mkononi. Kwa nini unampiga kaka yangu? Kaka yangu ni mtu mzuri tu. Niko na Minza sasa alikuwa anazidi kulia zaidi. Aisha, naomba nisubiri pale kidogo. Naomba nisubiri pale nizungumze. Hapana kaka, ni kwa nini sasa huyu dada anakupiga? Aisha, nisikilize mimi, sawa? Nimemtukana kidogo ndio maana amenipiga. Ah, yule dogo sasa alisogea pembeni. Minza, uko sawa? What? Yaani bado hujabadilika tu? Wewe ndiye niliyekupiga kibao lakini unauliza kama mimi niko sawa? Minza, hujui tu ni kiasi gani ambapo nimeteseka kwa ajili yako wewe. Nimekutafuta sana Minza, unajua ni kiasi gani ninakupenda. Nimekuwa nikisha juu yako Minza. Hebu niambie kwanza ulikuwa wapi kipindi hiki chote? Mtoto wa kiume nikajimaliza vile. RODNEY. Pia na kusema kweli mimi nakuchukia sana RODNEY. Sikujua kabisa kama utaweza kunifanya nipitie mateso makubwa kiasi kile. Halafu nasema kwamba eti unanipenda mimi wewe? Hapana kabisa RODNEY. Mimi sio aina yako kabisa na sijawahi kabisa kufikiria kutembea na mtu aliyeoa. No, sijawahi kabisa. Na kumbe Minza alikuwa ameshafahamu kabisa kwamba mimi nilikuwa nimeoa. Naomba nisamehe sana Minza, wala usiniombe msamaha RODNEY. Mimi ndiye nakuwa ni huruma sana wewe. Angalia jinsi ulivyo sasa hivi. Angalia jinsi ulivyobaki masikini RODNEY kwa sababu ya upuzi wako mwenyewe. Hivi unawezaje kumwamini mtu kiasi cha kuchangia mali zote bila wasiwasi wote? Ni kwa nini? You are really stupid RODNEY. Naomba nisaidie Minza. Nilikuwa ni mdogo kipindi kile ambapo nilikuwa nafanya maamuzi ya kumwoa REBEKA. Sikujua kabisa nini nafanya. Nilikuwa nawaza kupata pesa tu Minza, please. Nilizungumza pale na huko nilikuwa namshika mkono Minza. Naomba niache RODNEY. Na akanijibu vile kwa nguvu kabisa Minza. Wewe ni mpumbavu kabisa na umeniumiza na mimi. Akawa anazungumza pale na huko alikuwa anaondoka. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ya 8 inakuja. Simulizi yetu inaitwa Ndoa ya Ndotoni. Mimi naitwa Felix Mwenda. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto.